Akizungumza katika kikao cha kushirikisha wadau mjini Katesh wilayani Hanang, mkuu wa miradi wa WaterAid Tanzania Beda Levira amesema mradi huo unaotarajiwa kuanza mwezi Agosti mwaka huu kwa sasa upo katika hatua za utafiti wa kujua mahitaji halisi ya wilaya ya Hanang na namna watakavyotekeleza mradi huo wakishirikiana na wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA.
Tayari tumeshaanza kufanya zile stadi za awali kuweza kufahamu ni changamoto gani ambazo ziko ndani ya wilaya hii ya Hanang'. Ukiangalia masuala ya maji, usambazaji wa maji, usafi wa mazingira, lakini vile vile na ubora wa vyoo ambavyo vipo. Lakini vile vile tumeshaanza suala zima la kuangalia ni miundombinu gani ambayo ipo tayari ndani ya wilaya hii ya Hanang'. Tayari tuna kikundi ambacho kimeshaanza hiyo kazi ya kutembea ndani ya wilaya ya Hanang' yote yenye vijiji 96 ndani ya kata 33 ili kuweza kuangalia hiyo miundombinu ya maji, vyoo pamoja na masuala mazima ya usafi wa mazingira ili kuweza kuona kuna changamoto gani ambazo zipo na namna gani WaterAid ikiongozwa na serikali lakini vile vile na wadau wengine wanaweza kuleta kuboresha hizo miundombinu ambayo inapatikana kwa sasa.
Kwa upande wake, mhandisi wa maji kutoka RUWASA Barnabas Taligunga amesema mradi huo utaongeza nguvu ya uboreshaji wa usafi wa miundombinu ya kusambaza maji kutoka kwenye vyanzo hadi kwa watumiaji ili kudhibiti uwezekano wa kusambaa magonjwa kupitia maji.
Kwa sasa hivi tumeanza kuangalia hali halisi ya miundombinu ya maji, usafi binafsi na usafi wa mazingira. Tunaangalia hali halisi na tunaainisha wapi kuna upungufu katika huduma hizo, na baada ya kubainisha wapi kuna upungufu, tutaenda kutengeneza sasa mpango kabambe ambao utaowezesha kufikisha huduma ya maji, usafi wa mazingira na usafi binafsi kwa 100% kwa wananchi wote wa wilaya ya Hanang' wanaokadiriwa kuwa 368,000.
Akizungumza kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa wa Manyara, mganga mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Andrew Method ametoa wito kwa viongozi wa halmashauri ya wilaya Hanang kutoa ushirikiano wa kutosha kwa WaterAid kutekeleza mradi huo ili uweze kuwa wa mfano kwa wilaya zingine, huku mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Hanang Rose Kamili Sukum akishukuru shirika hilo kuchagua Hanang.
District wide approach inakwenda kuweka alama, inakwenda kuweka mfano, na tunaamini wilaya nyingine, halmashauri nyingine zitakuja kujifunza. Na jana tulikuwa tunajadili tukasema sasa ina maana tukishaanza kutekeleza tukiona matokeo mazuri tuanze kuleta na halmashauri zetu za mkoa wa Manyara kabla hata mikoa mingine hawajafika, waje waone nini kinatekelezwa.
Wananchi wa Hanang' tutaungana kwa 100%. Endapo wanaleta mradi wowote, sisi tutakamatana, tutashikana, tutashirikiana. Sio kwamba watafanya wao peke yao, kwa maana kwamba mradi ukiletwa labda unaachwa kwamba kama vile wanafanya wenyewe. Hapana, na sisi pia tutashirikiana kusimamia hiyo miradi, kwa sababu tutaunda hizo kamati ambazo kwenye vijiji watakuwa kazi yao kusimamia miradi ambayo imeletwa na WaterAid au maeneo ambayo watakuwa wamechagua, tunaunda kamati pale. Kwa hiyo na kamati ya wilaya inakuwepo na kamati ya vijiji inakuwepo kusimamia hiyo miradi kwa 100%. Na hata sisi kama halmashauri inabidi kuweka mkono wetu, kwa sababu pia na sisi tuna mapato ya ndani, basi tutaingiza pale kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wilaya yetu.
Mradi huu utakapokamilika, Hanang itatumika kama mfano kwa wilaya zingine kujifunza. Joseph Bura, TBC, Hanang, Manyara.